Idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Walanabluwannakum, tutakupeni mitihani, tutakuonjeni. Wau ni tawqid na ni qasam na lamu qasam, wau tawqidi, nuni tawqidi na lamu tawqidi. Viapo vyote hivi Mwenyezi Mungu akiongea jambo na waja, ilikuwa hakuna haja kuapa, lakini anaapa liwaqida almas'ala, kutilia mkazo kwamba wallahi tutakupeni mitihani, mitihani itakayotokamana na hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Angalia hofu ikitanda katika nchi, hofu ikitanda katika mujtamaa wa watu, hofu ikaingia katika moyo wa mtu, kila mmoja akinama akitizama mbele asema, siku fulani itakuwaje? Ndio maana mashekhe wengi leo wanazungumzia al-amni, amani ya nchi, kwa sababu mbele yetu kuna uchaguzi. Tayari hofu zishaanza kuja kidogo kidogo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu uchaguzi huu upite salama salimini, usituingize katika balaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mitihani itatokamana na hofu wa jua, kuishiwa njaa, wa jua wa naqsin min al-amwal, lakini pia kufilisika, wa thamarat, matunda kukauka mashambani, wabashiri sabirin, lakini wapewe ishara njema wenye subra, alladhina idha asabatuhum musibatun, ambao yakiwapata matatizo yoyote, sio msiba kifo, musibatun kwa nakira, msiba wowote. Siku hizo kibatari cha Saida Aisha aliruka panya akakizima, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu nao ni msiba. Imam Shafi anasema rahimahullah, mtu akipatwa na zilzala na maonjo na mitihani, na Mwenyezi Mungu hii mitihani kaitengea siku. Khalaqa Allahu at-turbata yawma sabti, mara Jumamosi kaumba ardhi, Jumapili kaumba akwataha, miti ikawekwa majabali, baadaye mbingu. Lakini yaumu thulatha, siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu kaumba madeni. Siku ya Jumanne kaumba hasira, kaumba njaa, kaumba maradhi, kaumba zilzala. Kila siku katika siku saba zina kitu kiliumbwa. Nuru tunaiona, mwangaza uliumbwa siku ya Alhamis. Wa khalaqa Adam bil asri yawm aljumaa, mzee Adam akaumbwa siku ya Ijumaa wakati wa asri. Lakini siku moja tu ikaumbwa mitihani, vitu vyote vinavyokera, talaka zote hizo zikaumbwa Jumanne. Ndio maana waganga hawafanyi kazi, wanasema ni siku ya wachawi, hawatofanikiwa kwao. Lakini Jumanne kwa mujibu wa sheria ndo mitihani yote iliyokukuta. Kama ulishawahi kuudhika, au lugha fupi tuseme hasira zimeumbwa Jumanne. Hebu fikiria, ushawahi siku gani kukasirika mpaka ukataka kuua? Basi hayo hayajaumbwa bahati mbaya hayo. Siku ya Jumanne yaliumbiwa wewe na ulikadiriwa yatakukuta, na hakuna njia, lazima ya kukumuti. Na ina faida gani? Mwenyezi Mungu kaumba hasira, tempa, vurugu ili yatupeleke peponi. Ukizuia tu hasira, subira itakuja, utakwenda peponi. Iko hadithi, man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunfidha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma khalaiq albashar yukhayyiruhu min hur al-ain man qadama ghaidan, atakayezuia hasira zake na ana uwezo wa kufanya alichofanyiwa mara mbili, lakini akastahimili akaingiza subira. Usione maskhara kuambiwa hebu kuwa subira, wewe kuwa na subira. Yale maneno kuwa na subira kwa kuyaandika ama mepesi sana, lakini kuyaleta ndani ya maisha magumu. Wanashindwa mashehe, wanashindwa maimamu. Utamkuta mtu ni shekhe, ni khatibu wa msikiti wa Taqwa, akitoneshwa kidogo anajifichia kwenye aya na hadithi, anakuja kubwata hapa mimbarini, hasira tu, hamna chochote. In gharratka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka. Mtu dhalili, mtu dhaifu, mjinga mjinga ni yule ambaye hawezi kuzuia hasira zake. Laisa shadidu bisaa walakinama shadid kwa adatu kasbi, si nguvu kuruka, sura ni miereka. Msimuone John Cena ni mbabe, aacha mtoto. Walakinama shadid, Mtume anasema mwenye nguvu na shujaa, man yamliku nafsahu, ni yule atakayezuia nafsi, kwa sababu hii nafsi ukitizama katika aada adin, idadi ya maadui wanaokuzunguka, adui namba moja, nafsuka allati tahmilu baina jambaika. Hii nafsi huiwezi, ndo hadithi kudusi inasema, ikiwa zitakughuri nguvu zako, unaweza ukapigana, unaweza ukafanya chochote. Lestahkamta shahwatuka, mbona shahawa za moyo zinakushinda? Matamanio tu, inawezekana wewe kifua mbele, lakini kuna kijinamke kidogo tu kinakukontrol na huna lako jambo. Inawezekana tumekuamini ndio shekhe letu, lakini hufungi mdomo kwa mkeo, na akikwambia usije hapa huji. Shahwa ni jini, imekushinda nafsi. Sasa hii nafsi imeumbiwa vitu isivyovitaka ili ifanye subira. Kwa hiyo man qadhama ghaidhan, atakayezuia hasira na ana uwezo wa kurevenge, zawadi yake siku ya Kiyama Allah atamuita mbele ya shingo za watu, mbele ya kadam nas, yukhayiruhu min hur al-ain, ampe ziada gifts, amwambie watu hawajadaiwa hesabu bado, chagua mwanamke mzuri wa peponi unayemtaka, uanze kutangulia naye. Kwa nini? Ulitukanwa sehemu ukashindwa kurudishia tusi, ulipigwa sehemu ukajizuia hukumpiga mtu, zawadi yako ni mwanamke wa peponi. Basi hata yakitajwa mambo makubwa makubwa, ila kuzuia hasira linakuwa mwanzo. Pepo, nasema tena, Mwenyezi Mungu kaumba hasira ili tukiikanyaga, tukiweka subira, letu ni pepo. Haya, nitafutie sehemu ambayo imetajwa hasira hapo mbele hakuna pepo. Fungua Sura Ali Imran aya 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni katika maghfira yatokamana na Mola wenu mpenzi, mpate pepo. Mtu mmoja upana wake mbingu na ardhi, kaifa tuluha, sijui urefu utakuwaje. Wakina nani sasa watakiwa wapate? Wa mwanzo watu wa subra, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, wenye kutoa wanacho hawana. Hili nalo linahitaji subra. Ukiwa huna subra, mambo ya kiumba utoi tena, unakasirika. Mwenye subra hatoi kwa mudi, anaangalia umuhimu wa takaza. Mahala shahid, walkadhimina alghaidha, na wenye kuzuia zile hasira. Na wakishazuia zile hasira hawaweki vinyongo. Allah anasema walafina anin nas, hapa pigia mstari, wanasamehe. Hili la kusamehe si jambo dogo hili, kutoa kinyongo. Ukija katika Hujurati kule, Mwenyezi Mungu anasimulia watu wa peponi hawana ghili, hawana vifundo. Hapa ulipo kuna nyongo mbalimbali umeziweka, mtu fulani simsamehe abadani kwa hili.
Na nitamuonesha au simuoneshe, lakini simsamehe, liko moyoni. Pengine ni mtalaka wako pamoja ashakuzalia, pengine ni jirani yako, pengine mmenunua ardhi kupakana, mshagombana, pengine mshapelekana mahakamani, umemwekea kifundo. Mtu yeyote anayetaka kuwa na sifa za watu wa peponi kupitia hotuba hii asafishe mafundo, na kusafisha mafundo katika moyo, huu ni mlango wa subira. Lan tablugha alkarama hatta tal'aqa as-sabr. Huwezi kupata cheo, huwezi ukapata mazuri mpaka mitihani ikupate, alafu na wewe uwe na subira. Wewe unaijua subira ni nini? Mmoja anaulizwa, ma huwa sabru, hebu tupe taarifu ya subira. Asema subira ka an takula mirar bighairi taabus. Subira ni kula kitu kichungu kama shubiri au zaidi ya shubiri, alafu usikunje uso. Unaweza? Aloe vera unaijua? Upewe kikombe kidogo cha kahawa cha shubiri, alafu unywe, uwe na tabasamu. Hiyo ndo maana ya subira. Amir al-Mu'minin Umar anasema, si tuna farasi wawili. Farasi tukipata neema kushukuru, na farasi tukipatwa na majaribio mitihani kuwa na subira. Lakini yote, inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, maiyatullah. Yoyote yule anayetaka kuwa na Mwenyezi Mungu 24 hours, 24 saa, ajifunze kuwa na subira, ajifunze kuwa na subira. Na hakuna kusema hivi alifanya. Hizi ndoa zetu kila siku zinaharibika kwa sababu ya kukosa subira. Kazini umefukuzwa, sababu una subira. Wewe hutaki usemwe na bosi, kwa nini? Mwenyezi Mungu kamtanguliza, kampa pesa, kakuajiri, mwache kuseme, mwache kutukane, lako wewe ni kuomba radhi. Lakini leo mtu akimwomba mtu radhi anaonekana mtwana. Pale unapohisi umemkosea mtu, umemkera mtu, mwombe radhi. Jitahidi kushuka sana, utakuwa mtu mzuri sana, utakuwa mtu mzuri. Subira ndo mfumo wa maisha kamili. Kila mwanadamu atakiwa ajilazimishe kuwa na subira na uvumilivu, asabru wa tahammul. Nakumbuka kuna dada mmoja, dada huyu ni mtu mweusi, alikuwa anaishi Saudi Arabia pale Madina, ni sahabia wa Mtume Muhammad. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anamuita mwenyewe mwenzie, anamwambia, ala uriki mraati jannata, wewe hutaki nikuoneshe mwanamke wa peponi? Wako watu wanatembea wa peponi. Ambia wama hiya, yuko wapi? Ambia hiya mraati sauda, unamuona yule mama mweusi yule. Laqad atat an-nabiy wa hiya usra, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na ana maradhi yale ya kifafa, maradhi mabaya, kila saa anadondoka. Akamwambia, ya Rasulullah, inni usra wa inni atakashaf, mimi nina kifafa na nikidondoka na kauchi bure bure. Fadu Allah ta'ala liya, wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mtihani mgumu, niombee kwa Mwenyezi Mungu nipone, nishachoka maradhi haya. Sahaba huyu, angalia hekima za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkhiarisha mambo mawili. Akaambia, mama, kila panapotajwa mambo ya hasira na subira, pepo haiko mbali. Inshiiti sabarti walakil janna, kama unataka endelea kuvumilia. Ili ni jambo la kumvumilisha mtu hii. Inshiiti sabarti walakil janna, kama unataka vumilia, utapata pepo kwa tazkia, wa yuzakihim, kwa utakaso wangu utapata pepo. Wa inshiti da'autu Allah an yuafi. Option ya pili, kama huwezi kusubiri, basi nitakuombea upone maisha haya ya dunia. Si kwamba hatoenda peponi, lakini si kwa ile tazkia yangu mimi, special yangu mimi.
Mama kutajiwa pepo akasema, asbir ya Rasulullah, nitaendelea kutahammal maradhi, wacha kindondoshe kifafa vitakavyokuwa. Walahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma ay bi qadarin ma'lum. Siha Mungu ndo alileta ndo kachukua, mimi Mola wangu ananipenda, na kama mnalia naumwa, Allahumma la taza alayya umma hatta alqak, Mungu usinipe uzima mpaka siku nakutana na wewe, lakini homa zenyewe zisinzuilie ibadati. Kuumwa ni mapenzi makubwa, ni ibtilaya ya Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipopotea, Qur'ani anasema fa asbaha ummi Musa farigha, mamake Musa aliamka kama mwenda wazimu, mwanangu yuko wapi? Ndo kesha achinjwa. Wakala liukhtihi, akamwambia dadake Musa, kuswihi, hebu fuatilia fuatilia, angalau nisikie tu washamchinja, basi tumbo la uchungu linaniuma. Laula arrabatna, asema takadu an tubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Alikaribia kutangaza, jamani, mtoto wangu mmemwona, na angetangaza angeharibu, lakini tukamkaza ule moyo wake ili abakie miongoni mwa waumini. Ina maana sifa ya waumini hawataji matatizo yao. Yani leo ndo unaumwa sana kuliko jana. Akitutembelea mtu, vipi shekhe? Ah, shekhe bwana, mpe vice versa. Jana ilikuwa habari nyingine, hata ungesikia nimeondoka basi, lakini leo kidogo alhamdulillah, kumbe ndio uko taabani. Lakini wewe jisikia kwa maradhi, tena maradhi yenyewe ya aibu. Shekhe, vipi, nauma tumbo. Ah, wallahi unishindi mimi, nimefunga injini ya bata kabisa, mara tano mara sita chooni, mara tano mara sita chooni. Mimi nauma jino, ah, mimi nishaumwa yote. Muislamu asiharibie matatizo yake, isipokuwa kutoa taarifa inaruhusiwa. Wakati Mtume yuko pale, wapi pale panaitwa pale Makka, katika Hajjatul Wadaa, siku anarudi sasa, kichwa kikamuuma, akasema ya ruwasa, kichwa jamani kinaniuma, lakini sio ile kuugulia. Lakini pia tunaharibu mambo mengi kwa kukosa subira. La mwisho, kuna kijana mmoja alimwambia shekhe wake, matatizo yananiandama, nikifanya kazi nafukuzwa, msikitini wananitoa. Shekhe kumtizama akamwambia, wewe una ugonjwa mmoja, huna subira wewe. Jifunze kuwa na subira. Mtu akikutukana sio kwamba wewe ni bwege, tahammal, utatengeneza ndoa yako. Ushaacha wake wangapi? Huna subira. Em, tulizana, em, lete Riyadhu Salihina, fungua babu sabr. Akamsomesha, akamsomesha. Sasa kuanzia leo unafanya tamrinati, mazoezi, lolote litakalokukuta uwe na subira. Alitoka nyumbani kwake, kamwambia mke wake, leo naenda kwa shekhe, ni mbali, lakini sitarudi, nitalala huko huko. Bahati nzuri wakasoma akamaliza mapema. Shekhe akamruhusu, mimi niliaga kulala, ambia basi wewe rudi nyumbani kalale na mkeo. Akaingia usiku nyumbani kwake, ana funguo zake za ziada. Alipofungua kuingia ndani kwake, subhanallah, kamkuta kwenye kitanda chake, kamkuta mke wake amelala na mwanaume, na hakuna mashaka kwamba washafanya tendo la ndoa, kwa sababu wamesarua nguo kule, viatu kule. Alipotizama shekhe alinisomesha. Siku moja kuna mwanamke mmoja hivi hivi alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kosa subira ni kubaya sana. Mtume alipita akamwona mwanamke makaburini analia mpaka anakufuru, mwanangu ndio afe wangu, anagaragara kwenye kaburi. Mtume akamwambia, ittaqillaha wasbiri, unachokifanya si cha sawa, Mungu haonei mtu, muogope Mungu, kuwa na subira. Unajua mwanamke yule kakosa heshima, alimwambia yeye, ilaika anni, achana na mimi wewe, lam tusibni musibati, yangekukuta wewe ukili, achana na mimi, neno baya unamwambia Mtume ilaika anni. Angalia subira ya Mtume Muhammad, hakunyanyua mdomo, sema shukran, akaondoka. Wala mtaarifu, hakumjua. Ndio maana naambia mwisho mbaya aibu. Watu wakaambia mama, umekanyaga inapo na beji, huyu ndio rais wetu sasa, si ndio Mtume? Nini?
Before you talk, think before you doing everything. Kabla hujasema fikiri, kabla hujatenda fikiri. Mpaka akaenda kwa Mtume, Mtume sija kujua. Ambia sasa, kama hujanijua ndio utukane watu bana. Akaambia asabru inda sudmatil ula, subra iwe katika lile jambo la mwanzo, pale inapotokea jambo, kabla hujafanya kitu, hebu kaa chini kwanza. Tena kama umesimama, kaa kitako. Kama bado joto linakuja, ni shetani, kunywa maji au tawadha au swali rakaa mbili. Huyo shetani ataondoka, ni shetani tu ataka uharibikiwe. Na nikupe taarifa ya mwisho, shetani mal'un haji kipindi cha raha, kipindi cha matatizo ndo shetani anakuja. Yaani hivi sasa ukimuona mtu mmegombana, shetani anakuja. Ukizuka ugomvi hapa msikitini, anakuja. Ukiwa na amani, haji shetani. Mkeo akikubwatiza, shetani ndo anatokea pale. Huu ndo mpango wa shetani. Basi yule bwana alipomuona mkewe na mwanaume hakufanya subra, akasema shekhe kanambia subra katika jambo la mwanzo, lakini si kwa hili. Hata angekuwa yeye ili angeshindwa hili, ili siwezi. Sasa ilaji ni nini? Akaenda kutafuta panga, akaona ili panga litanichelewesha, akachukua shoka. Akili yake naenda kupiga kichwani, sivunji hata mguu, na uwa mke na uwa mume. Wewe dhaifu sana wewe, unatafuta matatizo wewe. Na watu wengi wako gerezani, kawaulize, limchapa mtu kibao, limchoma mtu tumbo, hata mke kakusaliti. Jambo kubwa, mmeshindwana, talaka si zipo, umemnunua. Uchungu gani huu? Utatafuta matatizo mengi sana. Basi yule bwana sasa lile shoka amelibeba, anataka kwenda kuua, sijui kasahau nini, kaingia jikoni pale, asema ngoja nikanywe kwanza kopo la maji jikoni. Kufika jikoni kamkuta mke wake kalala chini, kashangaa, ikabidi aende kule chumbani, kakuta wale watu wamekumbatiana wanageuka, kuja huku mke wake. Sasa mke akaamka, we vipi, napanga hivi na shoka, ungekuua leo wewe, vipi wewe? Ambia kwani nini mume wangu? Ambia mimi najua umeingiza mwanaume ndani, mmejifunika na shuka chumbani kwangu, wallahi ndo nilikuwa nakuja kuua, mimi si mchezo. Akaambia mume wangu, wewe umeshindwa hata dakika 5 kufikiri bwana. Basi leo hii wewe ungekuwa yatima, wallahi ungemuua babako mzazi na mamako mzazi. Ulivyoondoka tu wametoka kijini wameingia nyumba yetu ndogo, nikawapisha chumbani kwako babako na mamako, mimi nikaja kukaa hapa jikoni. Leo ungeua wazazi wako kwa kukurupuka tu. Ndio maana Mtume akamwambia sahaba mmoja, ili tusome sote, Ashad Abul Qais akamwambia inna fika khaslatayn. Kama Muislamu leo aondoke na haya, inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah. Kijana, una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda. Yaani Mtume anasema kila Muislamu ambao hanaye aingie kwayo, alhilmu wal anatu, umakini katika mambo na upole katika jambo. Ukiwa na sifa ya upole na umakini, likikujia neno au tendo, ulichukui jumla jumla, unaliweka mkononi, unalifanyia tafiti. Hata ukifanya maamuzi, ni maamuzi yana busara ndani yake, yana kheri ndani yake. Msikurupuke. Kila mtu ana mdomo wake, ni mali yake, ni uhuru kwake. Aweza akakutengenezea maneno ya uhasidi, akakuzushia, akakutania vibaya, wewe ukaleta temba ukaharibu maisha yako. Tunamwomba Allah atupe subira. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.